Oktoba 6 mwaka huu. Ken Gashohe, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, Rais William Ruto alipokuwa akiwania urais aliwaahidi Wakenya kwamba serikali yake itapunguza mikopo. Lakini kwa sasa chini ya miaka 3 ya uongozi wake, Kenya imekopa zaidi ya shilingi trilioni 3.5 na kwa jumla deni limepanda hadi shilingi trilioni 12.1. Hii inamaanisha kwamba kila Mkenya sasa anabebeshwa mzigo wa deni la shilingi 208,000. Haman Kamariki na kina cha taarifa hiyo.
We have said we will first slow down, put the brakes on borrowing.
Rais William Ruto alizungumza haya wakati wa mdahalo wa uongozi alipokuwa akiwania kiti cha urais, wakati huo akiwa naibu rais. Wakati aliposema haya, deni la taifa lilikuwa shilingi trilioni 8.6. Ajabu ni kwamba chini ya miaka mitatu serikali yake imekopa zaidi ya shilingi trilioni 3.5, ikiwa na maana kuwa kila Mkenya amekopa shilingi 60,000 katika miaka mitatu ya uongozi wa Ruto.
Tutakomesha mambo ya kukopa bila mpango.
Kwa jumla, Kenya sasa inadaiwa shilingi trilioni 12.1. Hii ina maana kuwa kila Mkenya anadaiwa shilingi 208,000 kufikia sasa. Wakenya walipoandamana, kiongozi wa ODM Raila Odinga alisema atawapeleka wale wataalamu wa uchumi kutoka ODM kusaidia serikali kusonga mbele.
A problem with debt sustainability. The numbers are there. The figures are there. Even the IMF has the figures. World Bank has figures.
Na kulingana na wataalam, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikikopa shilingi milioni 2.2 kila dakika, sawa na shilingi bilioni 3 kila siku. Wakati huo huo, mkaguzi wa hesabu za serikali Margaret Nyakang'o alisema fedha nyingi zinatumika visivyo. Ripoti ya hivi karibuni ilionyesha jinsi serikali ilivyotumia zaidi ya shilingi milioni 17 kwa chai na mandazi kila siku na milioni 2 kwa kuchapisha karatasi kule Ikulu.
Na tujiondoe kwa mambo ya mikopo ambayo ni mtego, inaweza kuumiza taifa letu la Kenya.
Hivi sasa deni la umma nchini linakaribia asilimia 70 ya pato la taifa, yani GDP. Singapore, ambayo Rais William Samoei Ruto alisema Kenya itaifikia chini ya uongozi wake, ina deni ya asilimia 160 ya GDP, lakini inaelekeza fedha zake kwenye mifuko ya uwekezaji wa taifa na uchumi wake unaendelea kustawi. Changamoto ya Kenya, wakosoaji wanasema, ni kwamba sehemu kubwa ya mikopo inazama kwenye matumizi ya kawaida, ufisadi na ulaji. Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko mtazamaji, shule ya sekondari ya wasichana ya St. George